Msanii wa ucheshi wima na mshereheshaji maarufu Emmanuel Mathias kwa jina la MC Pilipili umezikwa leo makaburi ya Kilimo Kwanza, kata ya Ipagala jijini Dodoma. Taarifa kamili na mwanahabari wetu Egbert Alfred.
Mazishi hayo yamefanyika leo ambapo yalitanguliwa na shughuli ya kuaga iliyofanyika katika viwanja vya Chinangali Park jijini Dodoma na kuhudhuriwa na viongozi, wasanii na wananchi mbalimbali ambao wamemwelezea MC Pilipili kama mfano wa kuigwa kwa namna ambavyo aliishi na kujitoa kwa ajili ya wengine.
Katika maeneo ambayo huwa napata shida mno kuongea ni kwenye misiba. Nakuja kukutana na viongozi wa kiroho, kukutana na wanafamilia, poleni sana, na waombolezaji wengine wakiwamo wasanii wenzangu ambao wamefanya kazi na MC Pilipili, na wote nyuso zao zimejaa huzuni. MC Pilipili ametukutanisha leo hapa kwa vile kama ilivyo ada, ukizaliwa kitu kimoja ambacho unakuwa na uhakika nacho ni kwamba utakuja kufa. Na ametukutanisha hapa japo sio jambo ambalo tunalifurahia na nyuso zetu na mioyo yetu imejaa huzuni, lakini pamoja na mambo mengine ametukutanisha kutukumbusha hilo, ya kwamba maisha tulionayo sio ya kudumu na ipo siku tutarudi kwa Muumba wetu.
Nitoe pole sana kwa familia ya marehemu. Kila mmoja wenu tunawaombea Mungu awaguse kwa namna ya tofauti kabisa, awafariji. Sote tunafahamu wanadamu tunaweza kusema maneno mengi sana, lakini mfariji wa kweli ni Mungu mwenyewe. Kwa hivyo tunawaombea mpite salama katika jambo hili ambalo lina hisia nyingi, lina uchungu mwingi, lakini hatuna shaka Mungu ambaye mnamtumikia, Mungu ambaye amemtumikia aliyelala hapa, lakini na kundi la watumishi hapa nilikuwa nikisikiliza wakitambulishwa, wametoka katika madhehebu mbalimbali. Hatuna shaka Mungu atatusikia, mtapita salama katika jambo hili gumu na zito.
East Africa TV na East Africa Radio imewakilishwa na mtangazaji Najma Po ambaye amewasilisha salamu za pole.
Kwa niaba ya East Africa TV na Radio tunatoa pole sana kwa familia, ndugu, jamaa na marafiki kwa kuguswa na msiba huu. Personally nimemfahamu Pilipili miaka 10 iliyopita, tumefanya kazi pamoja sana, lakini tofauti na hapo, miezi 3 iliyopita tumefanya naye interview nzuri sana, very powerful, pale kwenye DADAZ ya East Africa TV. Mina ni mfanyakazi mwenzetu pia, tuko naye radio. Tunakupa pole sana mama, utavuka, utavuka. Tunakupa pole na tuko pamoja na wewe. Na kwa salamu hizo nawasilisha, Bwana ametoa, Bwana ametoa, jina la Bwana libarikiwe.
Nao wananchi wameeleza jinsi walivyoguswa na maisha ya MC Pilipili na watakavyomkumbuka.
Nimeguswa sana na msiba huu wa kaka yangu MC Pilipili. Na mengi ya kumkumbuka MC Pilipili, lakini zaidi ya yote nitamkumbuka kwa upendo wake. Aliishi vizuri na kila mtu na alikuwa ni mtu mwenye upendo sana. Upendo wake nitauenzi na nitaendelea kuishi siku hadi siku, hakika sitousahau.
Kiukweli amefanyika baraka kubwa sana ndani ya Dodoma na nje ya Dodoma. Na moja kati ya sifa MC Pilipili, cha kwanza ni mtu wa watu, na kuna vijana wengi sana ambao wamewatoa yeye, na hata siku moja hajawahi kujisifu kwamba amefanya juu ya watu hao.
Nitamkumbuka MC Pilipili kama ni mtu wa watu, mtu wa Tanzania ambaye alikuwa akimgusa kila Mtanzania kwa nafasi yake alionayo. MC Pilipili ni mfano wa kuigwa, na mimi naweza nikasema natamani nipite kwenye nyayo za MC Pilipili.
Emmanuel Mathias maarufu MC Pilipili alizaliwa mwaka 1985 na amefariki Jumapili Novemba 16 mwaka huu akiwa na miaka 40 pekee. Kwa mujibu wa jeshi la polisi mkoani Dodoma, chanzo cha kifo cha MC Pilipili ni kushambuliwa na tayari wahusika wa kifo hicho wanatafutwa kwa ajili ya hatua zaidi za kisheria. Egbert Alfred Jr., EATV.
Na sasa twende tukajiunge na mwanahabari wetu Najma Paul, mtangazaji wa East Africa TV ambaye yuko Dodoma muda huu kufuatilia nini ambacho kinajiri. Najma Paul, tukipeana pole pamoja na wewe hapo Dodoma, pole sana. Labda Tunajua ulikuwa karibu sana, kuna jambo linaendelea sasa hivi, labda lolote lile kifamilia ambalo umelibaini?
Yes, jambo linaloendelea sasa hivi tuko nyumbani kwa kina Emmanuel MC Pilipili, na hapa kinachoendelea sasa hivi mwenyekiti wa kamati zote Mheshimiwa Anthony Mavunde ambaye ni waziri wa madini na mbunge wa Mtumba yuko anaongoza kikao cha kamati zote. Kwa hiyo wako katika kuhakikisha wanapitia yale yote ambayo yamekwisha kamilika na yanayopaswa kwenda kukamilika. Kwa hiyo hapa napozungumza niko ndani, na kama unavyoona background ni eneo la nyumbani. Tunasubiri kupata mlo wa jioni na kufanya ibada na kuwapo wafiwa wengine hapo waombolezaji, lakini nje ndipo kinapoendelea hicho kikao.
Na bahati nzuri pia huko hapo ni tukio ambalo limewapa nafasi gani ya kutafakari usalama wao watu wanaofanya kazi mashuhuri kama hizo, kama za MC, kama za kwako na za kwangu kwa ujumla?
Nadhani kwanza kabisa ni kujitahidi, na kila ma MC, katika ma MC wengi tulivyojadili ni kujitahidi walau kuwa na watu wawili watatu ambao wanajua mienendo yako. Inaweza ikakusaidia kuwa katika hali ya usalama, kujua walau unawasiliana na nani na unaelekea wapi kwa muda gani. Na tuna imani, sisi sote tuna imani kwamba marehemu MC Pilipili ndivyo alivyokuwa anafanya. Lakini pale ambapo Mungu ameandika ikifika basi imefika, lakini sisi tunaendelea kumuombea. Na katika siku ya leo pale tulipokuwa tunaaga na tulipokuwa kwenye ibada kuu, tumeweza kushauriwa mengi. Viongozi wetu wa serikali walikuwepo, lakini viongozi wa dini walikuwepo na wameendelea kuhamasisha amani na utulivu, lakini pia kuendelea kuacha jambo hili liwe mikononi mwa jeshi la polisi kwa ajili ya kuenda kutupa ripoti na taarifa kamili. Lakini kubwa zaidi, wameomba wanafamilia pia katika kipindi hichi, wanaomba privacy, wanaomba waheshimiwe, wastiriwe ili waweze kuomboleza kwa amani mpaka pale jeshi la polisi litakapokuwa limepewa mamlaka ya kuweza kushare uhalisia wa nini ambacho kilitokea. Lakini kwa wenzangu, tuendelee kupiga kazi. MC Pilipili ametuachia kijiti, kwa hiyo tuendelee kupiga kazi pale ambapo yeye alihamishia, na tuna imani kwamba tutafika.
Naam, labda familia imezungumza na vyombo vya habari hususan online ndani ya wiki hii hapa. Nimeona watu wengine maarufu kama Mpoki, wakina Garabi wakishangazwa sana na hili tukio. Asilimia kubwa ya watu wanaomba nini kifanyike, kwa sababu viongozi wakubwa wa kiserikali wako hapo, mpaka naibu waziri wetu pia nimemwona hapo. Matakwa ya wengi hasa ni
Matakwa haswa ni kwamba wananchi wanahitaji ushirikiano na wa viongozi wao, wanahitaji transparency, maana yake uhalisia na uwazi, ili waweze kujua kisa hasa, hasa ni nini na tuko salama. Hilo ndo ambalo linahitajika kujulikana, na viongozi wetu wametuhakikishia. Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson amezungumza leo kwa niaba ya wabunge wote walikuwa wabunge mbalimbali, amezungumza na kusema kwamba tuwe na imani kwenye serikali yetu, lakini pia tuwape nafasi ya wao kwenda kutekeleza yale yote ambayo sisi tumekuwa tunatamania yatekelezwe. Lakini kubwa zaidi tumepata wawakilishi ambao wamezungumza kama ulivyosema Sam amekuwepo, mimi mwenyewe, lakini pia MC Garabi, Mpoki na wengine wengi ambao wamepita kwenye stage na wamezungumza, wamewasilisha na kuomba kwa kufunguka kabisa kwamba wanahitaji kujua nini kilitokea mwenzao na wanahitaji kujua neno kuu hasa kutoka kwa serikali ni lipi, ili wote tuwe katika hali ya usalama.
Naam, Najma Po, na kushukuru sana, na kwa niaba yako unaweza ukatoa vile pole, kwa sababu kuna ma MC wengi hapa East Africa, wewe binafsi MC, mimi MC, wakina Mwafo na kadhalika pia, ukatuongoza kutoa pole kwa wote waliofikwa na msiba huu kwa kifupi sana.
Asante sana. Yes, nitawasilisha hilo, lakini pia na mimi niendelee pia kutoa pole sana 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 hapo mjengoni, kwa sababu tunatambua sisi tunafanya kazi na mke wa MC Pilipili Mina akiwepo pale redio Twenzetu Sokoni, na pia tunatambua kwamba MC Pilipili ni miongoni mwa wadau wakubwa sana wa habari, ni miongoni mwa wachekeshaji very humble waliokuwa tukiwaita kwenye interview hapo mjengoni East Africa TV na radio hawajawahi kukataa. Wamekuwa wanatoa ushirikiano hata kwenye kampeni anamthamini, ametuchangia. Kwa hiyo hili ni pigo kwa MC, na kwa hakika tuendelee kumwenzi kwa mema na makubwa ambayo ameyafanya, na tuendelee kumwombea.
Shukrani sana Najma Po, nakutakia safari njema, na kama kuna lolote litajiri hapo kifamilia usisite kutufahamisha. Asante sana.
Asante sana, nashukuru.
Naam, Najma Po nikizungumza naye akiwa Dodoma. Sintataja masuala ya TV za Chogo kutokana na taarifa hiyo ya kusikitisha.